Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa 3 simulizi iitwayo ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo Ahmedi na bibi Veronica bosi wake walikuwa wako ndani ya Samaki Samaki ndani ya Mlimani City. Wakiwa hapo wanaendelea kupata chakula na vinywaji huku wakiwa wanapeana madenda ya kutosha. Akawa amekuja mhudumu na kuambia kwamba haturuhusu kupiga picha mahali hapa. Walipouliza tumepiga picha saa ngapi na nikashika kamera, akaambia kuna mtu alikuwa amekaa pale na huyo mtu ndiye ambaye alikuwa anawapiga picha, na nilipomuuliza akaniambia kwamba mmemwambia kwamba apige picha. Kila mtu aliganda na kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, macho yote wakatupa nyuma kufuatisha kidole cha mhudumu huyo ili waone mtu aliyekuwa amepiga picha. Kitu kilichowashangaza zaidi hadi mhudumu mwenyewe ni hakukuwa na mtu yoyote yule kwenye ile meza isipokuwa chupa mbili za bia ambazo zilikuwa zimeisha. Jambo hilo liliwafanya waogope zaidi na kuhisi kama wamepigwa sindano ya ganzi. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 8, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa simulizi yetu iliyotungwa na Bwana Emmanuel F. Kwai wa Stori za Kwai pale Facebook, Director Owen kutokea Simulizi Mix. Katika Node application na kuna tupata kupitia SMX app, lakini WhatsApp ni 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu ABEE Shemeji. Kila mtu alikosa raha ya kukaa eneo hilo tena, macho yao yalikuwa yanaangalia nyuma kumtafuta mtu aliyesadikika kwamba alikuwa amewapiga picha. Baada ya kumkosa ilibidi wamgeukie tena mhudumu na kumhoji. Wewe una uhakika? Veronica aliuliza huku akiwa ni mwenye sura ya wasiwasi kama mtu mzima anayeoga nje. Ndio dada, alikuwa pale. Kavaje? T-shirt nyekundu na jinsi, mnene hivi. Katika kumbukumbu za kichwa chake akajaribu kumfikiria mtu ambaye angeweza kumpiga picha. Taswira mumewe ilivyomjia kichwani na maelezo aliyokuwa ametoa mhudumu vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwanza, mumewe hakuwa mnene, cha pili hakuwa jijini Dar es Salaam. Jambo hilo likamfanya atoe fikra hizo potofu kwamba mumewe anamfuatilia na kumwangalia Ahmed. Tuondoke Ahmed. Hakukuwa na pingamizi na hakukuwa na haja ya kubaki mahali hapo tena. Wakatembea mpaka kwenye maegesho ya magari. Sikia, napeleka gari walioba pale. Nifuate nyuma kisha tutatumia gari yako. Hii gari inajulikana sana. Sitaki kutembea kwa mashaka. Veronica alitoa mawazo akimwambia Ahmedi namna ya kufanya huku yeye akiwa anatembea kuelekea upande wa kushoto alipoacha gari yake. Ahmed akasubiri mpaka alivyoona gari ndogo ya kifahari aina ya Jaguar likiwa linasimama kando yake, kioo kikashushwa. Nifuate nyuma. Veronica alitoa maelezo hayo huku taratibu akiwa aliondoa gari lake. Hiyo ilimfanya Ahmedi afuate maelekezo, akaanza kuongozana mpaka Mikocheni. Hapo Veronica alipaki gari vizuri akaenda kuzungumza na mlinzi wa ukumbi huo kisha kuingia ndani ya gari la Ahmedi. Mbona unaacha gari hapa? Nitakwambia baadaye. Ahmedi, umeoa? Ilikuwa ni swali lilomfanya Ahmedi amtizame Veronica mara mbili mbili. Hakuelewa swali hilo lilikuwa lina maana gani. Ndio maana nitafakari kidogo. Kwa nini umeuliza hivyo? Na maana yangu. Kumbuka kuna mtu katupiga picha, isije ikawa ni mkeo katuma watu ikawa kizaizai. Katika maisha yangu sipendi kashfa kama hizo. Usijali kuhusu hilo, kuwa na amani, labda mumeo. Lakini sidhani kama tumepigwa picha, itakuwa yule mhudumu kivurugetu. Ahmed aliongea kwa namna ya kumtoa wasiwasi Veronica aliyekuwa ameona kabisa kapoteza mudi ya kuzungumza. Kufuatia hapo ukimya mdogo ukawa umetawala, lakini Ahmed alivunja kwa kuuliza swali. Tunaelekea wapi? Pikoro Hotel. Ndio wapi? Ahmed, wewe mwanaume utembeagi kabisa. Pikoro upajui? Sasa mimi Pikoro Hotel nikafanya nini? Ahmed akajikuta akionekanika mshamba, akatengeneza hoja ya kujitetea. Kutembea kuswim pia ni sehemu nzuri. Siku nyingine nitakupeleka Golden Tulip. Nina uhakika napo upajui. Sasa nikafanya nini huko? Stori zilikuwa nyingi. Veronica alitabasamu na kuanza kuuliza maswali hapa na pale akimtania Ahmed. Akasahau kabisa alikuwa ni mfanyakazi wake ofisini. Dakika 10 baadaye wakawa wameingia kona ya Piccolo Hotel. Veronica akamwelekeza ilipo, akasimama nje ya geti kubwa ambapo alifunguliwa na mlinzi aliyevaa sare za kazi. Wakanyosha mpaka nje ya ghorofa kubwa ambapo kando yake kulikuwa kuna bwawa la kuogelea. Kutokana na usiku kuingia hakukuwa na mtu yeyote yule ambaye alikuwa anaogelea, isipokuwa wazungu wachache ambao walikuwa wamekaa wanapiga stori. Mandhari ya eneo hilo ilimfanya Ahmed ashtuke kidogo. Ilikuwa ni sehemu iliyotulia mno. Mtu wa hali ya chini isingelikuwa rahisi kufika hata kuingia. Kwa muonekano paliogopesha kabisa. Wote wakashuka ndani ya gari na kuongozana mpaka mapokezi, ambapo hapo walipewa kadi ya hoteli na kukaribishwa vizuri.
Bado Veronica hakuamini kama siku hiyo anaenda kukutana na Ahmedi kwenye 6 kwa 6. Ndio maana akaona kama anachelewa kufika chumbani. Kichwa chake kilijaa vitu vingi sana. Alipanga mpe vitu adimu Ahmedi ili siku nyingine akimuita asidengue. Kwa hatua za haraka haraka na kasi akafanikiwa kufika mlangoni ambapo hapo aliweka kadi na kuusukuma. Veronica kazama ndani, Ahmedi akafuata mlango ulivyofungwa tu. Ahmedi akarukiwa mdomoni wakaanza kurana denda. Kilichosikika hapo ilikuwa ni miguno mithili ya mtoto anayenyonya maziwa kwenye kopo. Ndani ya chumba kukawa ni patashika, wakaanza kuvutana huku na kule huku midomo yao ikiwa imegandana. Veronica alikuwa na moto usio wa kawaida na mikono yake haikutulia, mara iende masikioni mwa Ahmedi, mara mkwaruze mgongoni. Alivyoona amepata engo nzuri, akaingiza mkono wake ndani ya shati la Ahmedi, akaanza kumpapasa kifua, akafika mpaka kwenye chuchu na kuanza kuziparaza. Hapo ndipo Ahmedi akahisi kupagawa. Mwanamama huyu hakuishia hapo, akashuka chini zaidi na kutoa mkanda wa Ahmedi, akamfungua kifungo na kumtoa nyoka aliyekuwa tayari amesimama dede. Bila kupenda akapiga magoti na kumshika vizuri, akamweka mdomoni na kuanza kumramba. Kuendelea kukaa bila kuonesha jitihada zozote zile angezaraulika, na ndio maana akaanza kumtoa Veronica nguo moja baada ya nyingine. Hiyo ikawapandisha midadi na kwa kasi wakaanza kuvuana nguo, wakabaki kama walivyozaliwa, wakatupana kitandani. Alichokifanya Ahmedi cha kwanza ni kushika miguu ya Veronica huku na kule, akaingia katikati, ulimi wake ukajaza mate na kuanza kupiga deki bahari, jambo lilomfanya Veronica aweweseke kama nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Kazi yake ilikuwa ni kukunja kunja mashuka. Hakika alikuwa anahisi raha ambazo katika maisha yake hakuwahi kuzipata kabisa. Akaanza kuvuta vuta mashuka mara kadhaa akitaja jina la Ahmedi na kuzungumza Kiingereza. Hiyo ilimpa ujiko sana Ahmedi. Alilalamika baada ya kuona maji ya shingo, kwani tayari alikuwa ameloa hajiwezi tena. Ilikuwa ni kama ametoa ruksa. Ahmedi hakuchelewa kupanda juu kidogo na kuyakamata mapaja yake vizuri yaliyokuwa meupe. Mguu mmoja akauweka begani, mwingine kando kidogo. Taratibu sana kwa mapozi akaanza kumuingiza nyoka wake mpaka akazama kabisa. Hiyo ilimfanya Veronica afumbe macho yake, akahisi kama ameota mbao. Kushughulika kwa Ahmedi na zoezi zima la kupanda juu na kushuka huku akinyonga kiuno chake kilichukua dakika kama 5 nzima, ndipo akabadili style. Veronica alikuwa hoi, ameshapanda milima 5 na wakati huo alikuwa anakaribia kufika kilele cha mlima mara ya 6. Ahmedi, nishike kiuno. Akiwa chini kifo cha mende alilalamika huku akiwa anajitahidi kukinyonga kiuno. Ahmedi akatii amri akamshika kiuno kwa mtindo wa kukipapasa. Veronica akajinyonga vizuri huku akiwa anaguna ndani kwa ndani. Akamshika Ahmedi vizuri kiuno ambapo kwa sekunde kadhaa akafika kileleni, na hapo hapo Ahmedi akamwaga risasi zake kisha kutulia juu ya kifua cha Veronica. Wote wakawa na hema kwa mbali. Pole mpenzi. Veronica akawa ni wa kwanza kuvunja ukimya. Akaangalia pembeni akiwa mwenye aibu fulani hivi. Na wewe pole, nishapoa. Kufuatia hapo Veronica akasimama na kuvuta taulo akajifunga kifuani. Hapo ndipo Ahmedi akapata kuliona vizuri umbo la bosi wake. Lilikuwa ni umbo matata ambalo likuchosha kulitazama. Veronica alibinuka kwa nyuma kidogo, makalio yake yakafanana na mwinuko wa kichuguu. Miguu yake ilikuwa minene na mapaja yake meupe ambayo hayakuwa na michirizi yoyote ile. Isitoshe, alikuwa na rangi moja. Tofauti na wanawake wengine wanaotumia karolite, waga wanakuwa ni weusi kule weupe kama pundamilia. Mwendo wa Veronica ulikuwa wa madaha mpaka alipofikia friji na kutoa chupa kubwa iliyokuwa imeandikwa pembeni Dompo. Akabeba glasi mbili akafungua na opena maalum kisha kumimina, akamfuata Ahmed na kumpa glasi moja wapo. Karibu baby. Asante mpenzi, ulikuwa umeweka kwenye friji? No, nilivyoenda kupaka gari niliwapigia simu waniwekee. Ah, kumbe ulijipanga. Maandalizi ni muhimu siku zote na waga sipendi kufanya vitu kwa kubahatisha hata kidogo. Kila mtu akaweka glasi kinywani na kuzidi kupiga stori za hapa na pale. Siku ile kwa nini ulinidanganya? Kukudanganya kivipi? Nikaja hapa na kupigia simu upokei. Nilipata majanga. Majanga yapi? Ahmedi akawaza kidogo na kujishauri kama ingelikuwa ni sahihi kuelezea ukweli ama kudanganya. Akabaki njia panda asijue ajitetee vipi. Au mwenzangu alikubania kutoka. Jibu hilo likawa afadhali kwa Ahmedi, akaunga umomo. Ahmedi akatabasamu na kukaa vizuri kitako, akavuta shuka na kujifunika. Siku ile ulipiga simu. Nilikuwa niko bafuni naoga. Ehe. Hapo nimeshampiga fix naenda kwa washikaji.
Asa ulichoharibu katuma message ili kwamba upo Pikolo hoteli. Kitimtim kikaanza. Pole sana. Mimi sikujua sasa. Subiri nimalizie. Alichokifanya akafunga mlango na funguo akauweka mfukoni. Kilichofuata hapo Mungu anajua. Veronica alitabasamu lakini dhahiri akaonekanika kuweka wivu kiasi. Moyo ulimuuma lakini akajifanya kutoa pole ya kinafiki. Akashusha pumzi na kumtazama Ahmed kwa makini. Akaipiga jicho karoti ambapo muda huo ilikuwa kwa mbali inaanza kusimama. Leo umemdanganya nini? Alafu sijakwambia yuko hospitali sasa hivi amejifungua. Ahmed akafunga kila kitu kwenye maisha, alijifunza kitu kingine, kuwa mkweli na muwazi kwenye mahusiano ili likitokea la kutokea awe upande salama. Hongera, nina hakika nitapata nafasi nzuri ya kuenjoy na wewe. Kwa nini? Unafikiri utasex naye mpaka miezi 6 ama 7 ipite? Kwa maana hiyo ni kwamba mimi nitakuwa ni mlinzi wake. Ole wako utuchiti, nitaua mtu. Acha vituko wewe. Alafu kitu kingine, ukitoka hapo hakikisha kabla haujamshika mwanao oga na utakate. Kwa nini? Ndio hivyo nakwambia, hairuhusiwi kwa mwanaume aliyetoka kuchepuka aende direct kumshika mtoto wake. Utambemenda shauri yako. We, mambo ya Kiswahili hayo umeyajulia wapi? Hiyo ni reality, wala hata sikudanganyi. Imani tu hizo bana. Nipo serious. Kwa hiyo leo tutalala hapa. Kesho kazini. Mimi ni bosi wako lakini. Kwa hiyo nataka unipe likizo ya mapenzi au? Ndio, lakini andika barua. Kufuatia hapo wote wakacheka, wakanywa waini kisha kuingia bafuni ambapo huko yakaeka na kukuruka kara ilianza upya, na kilichosikika huko ilikuwa ni miguno ya Veronica akilalamika kwa raha alizokuwa anapata. Mapenzi ya Veronica na Ahmed yakaendelea kwa siri kubwa sana. Hakuna hata mmoja kati ya wafanyakazi yoyote aliyekuwa anahisi jambo hilo. Kwani walifanya kazi kwa weledi mkubwa sana na heshima juu. Kila mtu akilinda na kuficha siri hiyo, ingawa mara kwa mara walipigana mabusu ofisini na kutekenyana wakiwa wawili tu, kisha baadaye jioni kukutana hotelini wakila raha za dunia. Penzi kwa Ajilat lilikuwa pale pale kumpamba zaidi, akaongeza upendo mara mia yake. Wiki moja baadaye Ajilat akaruhusiwa kutoka hospitalini, lakini kutokana na wazazi wake kukaa na kujadili, wakaona ingelikuwa ni hatari sana kukaa nyumbani peke yake, kwani hawakuwa na mfanyakazi yoyote yule nyumbani. Uamuzi uliotoka ni kwamba Ajilat akakae nyumbani kwa wazazi wake kwa muda wa miezi miwili. Kwa mara ya kwanza Ahmed aligoma na kukataa, lakini wazee walimsihi na kumwomba wakitumia hoja kwamba kuna mila na desturi za ukoo zinatakiwa zifuatwe. Lakini itachukua muda gani kurudi nyumbani? Ahmed akauliza. Haikumuingia akilini hata kidogo. Mwezi mmoja. Mwezi mmoja? Mbona takaa sana? Usijali, kuna taratibu pia za mila inabidi afanyiwe. Kila kitu kipo sawa, lakini hata usijali. Ni mazungumzo kati ya Ahmed na mjomba wake Hajilati aliyefahamika kwa jina la Abdalla Miraj. Lika lake na Ahmed ilikuwa sawa, ndio maana Ahmed akazungumza naye bila uoga. Baada ya kuachana na Ahmed akatafakari kidogo kwa muda, kisha akashusha pumzi ndefu kabla ya kumtafuta Veronica na kumwomba siku inayofuata walale mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi? Veronica akauliza kama mtasiamini. Ndio baby, asiamini. Ngoja basi nitengeneze mazingira, nitakujibu kesho ofisini. Kwa Ahmed asingeweza kuvumilia mpaka mwezi upite ndo akutane na Hajilati, kwa maana nyingine asifanye tendo la ndoa. Jambo hilo aliamini angeshindwa kabisa. Bado kijana mimi, alafu mbichi kabisa, nikae mwezi mzima bila kumkinja na kudijana? Haitowezekana, mimi sio padri. Ahmed akazungumza kisha kuingia chumbani kwake. Huko alipitiwa na usingizi mzito sana. Bahati nzuri ilikuwa kwao siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, kumaanisha siku inayofuata ilikuwa ni Jumamosi, kumaanisha kwamba wangepata muda mzuri wa kupumzika na kutoa stress. Veronica alifurahi sana kumpata Ahmed kwani alijua kumkuna vizuri. Hata hivyo, Ahmed alikuwa ni mwanaume mcheshi na mwongeaji kila wakati, jambo likamfanya Veronica atambe na kujiona mwenye furaha. Habari za mume wake hakuwa nazo tena, japokuwa aliwasiliana naye mara kwa mara simuni. Siku ya usiku ilikuwa ni lazima watoke kwenda kujivinjari kwenye hoteli moja yenye hadhi inayoitwa Golden Tulip iliyopo Masaki. Jioni muda wa kutoka ofisini, Veronica alimuita Ahmed kwake ili ampe mikakati yote jinsi watakavyokula kuku kwa mrija katika hoteli hiyo iliyokuwa na kila sifa ya binadamu mwenye pesa kupumzika na kutoa mawazo. Leo utakuja kwangu. Mimi nije kwako? Ndio. Unaogopa nini kwani? Kwa nini siogope? Wewe mke wa mtu ujue. Sitaki kufa kinywa wazi hapa nilipo mwenyewe, naishi kwa mashaka alafu nije kwako. Hawezi. Mimi nipo, hakuna mtu yeyote leo. Veronica, mimi sitaki matatizo ujue. Mimi naelewa uchungu wa mke.
Acha uoga, mimi ndiye ninayetakiwa kuogopa na sio wewe. Veronica alizungumza kwa kujiamini mno, akamhakikishia Ahmed usalama wake, akamtoa wasiwasi kabisa akimwahidi kwamba mumewe hakuwepo, yupo safarini. Unaishi wapi? Mbezi mwisho. Sasa mimi sipajui. Nitakuelekeza baby, usiwe na wasiwasi kabisa yani. Ahmed akatafakari kwa sekunde kadhaa katika hali ya kushangaza. Veronica akamvaa mdomoni na kuanza kumla denda kwa fujo. Ahmed akamtoa kidogo. Tupo ofisini Vero. Kama nina hamu je? Sio mara pake hapa. Veronica liguna huku akiwa anapeleka mkono kwenye mkonga wa Ahmed. Vero tulia bwana. Akaweka msimamo kidogo na kutoa mkono wa Veronica. Hakutaka kupoteza muda zaidi ya kuaga na kuondoka zake huko kichwani mwake akiwa na miadi ya kwenda Mbezi Beach usiku huo huo. Hizi hapa picha. Asioni vizuri. Hapa ilikuwa ni usiku, nilishindwa kuwapiga vizuri. Kulikuwa na giza. Ilikuwa kidogo anione, hata hivyo niliweza kufanikisha zoezi. Umefanya vizuri. Walikuona? Hapana, lakini ilikuwa kidogo mkeo anione, nikawahi kuondoka fast sana nikasepa. Ilikuwa wapi? Samaki Samaki Mlimani City. Mazungumzo hayo yalikuwa yanafanyika ndani ya ofisi ndogo lakini yenye vitu vya samani. Kulikuwa kuna hewa ya kiyoyozi kali sana. Kando kulikuwa na friji dogo, pembeni kushoto kulikuwa kuna masofa mawili. Ilikuwa ni ofisi ndogo lakini nzuri kwa kuitazama. Meza kubwa ilikuwa na kompyuta mbili, pembeni kuna printer. Nyuma ya kiti kikubwa cha kuzunguka alikuwa mzee mrefu mwenye mvi moja moja kichwani. Uso wake ulionekanika wa kinyama baada ya kutazama picha iliyomuonesha mkewe Veronica akiwa na kijana mmoja wameshikana kiuno na nyingine akamuona akiwa anapigana madenda ya kimahaba. Kitu hicho kilimfanya akunje sura yake na ilikuwa ni dharau kubwa mno. Macho yake yakawa makubwa huku akiwa anatetemeka kwa hasira. Akavuta drone na kutoa bastola aina ya revolver A46 akaweka mezani. Cheza na mali zangu, pesa zangu, lakini sio mke wangu. Nitaua mtu. Mzee akapiga meza kwa hasira na kusimama, akabeba bastola na kutoka nje tayari kwenda kuua. Sema sawa. Saa 2:30 usiku baada ya kutoka kutuma pesa Tigo Pesa kwenda kwa ajili ya ambayo ingetumika kwa ajili ya matumizi ya mtoto, aliingia ndani ya gari aelekee Mbezi kuonana na Veronica walale usiku huo mpaka asubuhi. Hata hivyo usiku huo ilipigwa simu sana na Benjamin Ngoi akimtaka waonane, kwani alikuwa na mambo mengi wangependa waongee. Ahmed hakuwa tayari, kabidi amdanganye ili Benjamin Ngoi asiendelee kumsumbua. Nipo nje ya mji huko Bagamoyo kaka. Ahmed alijibu simuni akidanganya ili amfanye Benjamin agaili. Utarudi leo? Hapana, kesho nadhani. Poa, ukirudi niambie, hope ni kwema huko. Yaani kwema kabisa. Ahmed akakata simu, maelezo ya Veronica yakamjia kichwani kwamba akifika Mbezi mwisho asogee mbele baada ya kituo cha polisi akunje kulia. Haikuwa sehemu ya kupotea, ndio maana alipofika Mbezi mwisho akapunguza mwendo na kukunja kulia, ambapo hapo aliona miti ya mikorosho akapiga simu ili apewe maelekezo ya kina. Umefika kwenye mikorosho? Upande wa pili wa simu ulisikika Veronica akiuliza. Ndio. Sasa usikate simu, nyosha tu moja kwa moja. Mkono wako kulia, geti la kwanza kushoto hapo hapo, sio mbali na hapo. Akasogeza gari karibu na kukunja kona, akaona geti kubwa na refu lenye rangi nyeusi. Nimefika. Okay, subiri. Akiwa katika harakati za kumsubiri Veronica, akaona geti likiwa linajisogeza lenyewe kwa mara ya kwanza. Alizani kwamba ni mlinzi, lakini baadaye akagundua ni geti la umeme lenye matairi ya kwa chini. Mbele yake akaona jumba kubwa la kifahari ambapo nje kulikuwa kuna magari matatu. Mawili aliyajua kwa sababu alishawahi kumwona nayo Veronica, lakini moja aina ya Mercedes Benz ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuliona. Bila shaka mume wa Veronica alikuwa ni tajiri. Akaingiza gari ndani kabla ya kuliweka vizuri, akamwona Veronica akiwa ametoka akiwa na dera zito. Bado alikuwa na wasiwasi wa kushuka ndani ya gari. Ahmed, karibu. Mbona wasiwasi? Tutaondoka sasa hivi au? Karibu kwanza ndani. Mimi naogopa bwana. Kavae na kusubiri. Ingia kidogo bwana. Ahmed hakuweza kupinga tena hoja hiyo, akatembea taratibu kisha wote wakawa wameingia ndani. Kulikuwa na ukimya mkubwa ndani ya sebule hiyo ya kisasa iliyokuwa pana mno, televisheni kubwa mithili ya ukuta. Ahmed hakuwa na uhakika kama alishawahi kuona TV yenye ukubwa namna hiyo. Sebule ililembwa na kilichomfurahisha zaidi ni kwela la kioo ndani lilikuwa na samaki walikuwa wanapita pita huku na kule. Akiwa katikati ya mdu wao, Veronica akafika na kumkalia juu ya mapaja. Unaona sa Ahmed hakuweza kumaliza sentensi yake baada ya mdomo wake kumezwa, akabaki akiwa anamung'unya maneno mithili ya mtoto mdogo aliyekuwa anajifunza kuongea. Unaongea sana baby, punguza mdomo. Veronica akazungumza kimahaba na kusimama, akaliendea friji na kutoa chupa kubwa ya pombe. Akatembea mpaka jikoni. Hapo ndipo alipokuwa amepigwa na butwaa Kuganda kama barafu baada ya kusikia mlango wa sebuleni ukiwa unafunguliwa kiteme. Ahmed alikuwa sebuleni anatetemeka kwa hofu, jasho lilikuwa linamtoka. Mlango ukafunguliwa, mtu aliyemuona mbele yake alimuogopesha na kumfanyia atetemeke kwa uoga. Akahisi kama mapigo yake ya moyo yanadundia mgongoni. Sema kimeumana. Hatari na nusu. Moyo wake ulikosa utulivu kabisa, kahisi kama unataka kutokezea nje ya kifua. Lilikuwa ni fumanizi la wazi wazi kabisa. Alisikujuta ni kwa nini alikubali. Ni bora angeshikilia msimamo wake ule ule, lakini kutokana na kushawishiwa sana na Veronica akajikuta amekubali mwenyewe. Matokeo yake akajikuta yupo katika wakati mgumu mno. Hakuelewa kwa njia gani angejitetea. Bado alikuwa ameganda akiwa anamshuhudia msichana mdogo wa makamo akimalizia kufunga mlango. Akabaki akiwa ameganda kama sanamu. Kutokana na giza lililokuwa liko mlangoni hakuweza kumuona vizuri msichana huyo mpaka alipokuwa amesogea karibu. Akajikuta akiwa anapigwa na butwa. Hakuwa na uhakika kama alikuwa ndotoni ama alichokuwa anakiona mbele yake ilikuwa ni mzimu. Taswira ya msitu unaotisha aliofananisha na Jehanamu ukajijenga kichwani mwake. Bado kumbukumbu zake zisingeweza kumsahau msichana yule wa kuitwa Ruthi. Hakika aliamini milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Japokuwa hakuwa mwenye uhakika kwa asilimia zote 100 kama msichana aliyesimama mbele yake alikuwa ni Ruthi, lakini hilo aliliamini. Haikuwezekana hata kidogo binadamu wafanane namna hiyo. Ingawa Ruthi hakuwa kama yule, safari mashavu yake yalikuwa manene kiasi, mwili wake ulikuwa umeongezeka, akawa na nyama nyama. Mungu wangu. Ruthi ndiye alikuwa ni wa kwanza kushangaa jinsi alivyoshtuka, iliogopesha, ikapelekea mpaka kuweka mikono yake mdomoni. Ruthi? Hamida akaita. Ndio mimi. Siamini bado. Ruthi naye akazungumza akiwa bado ameduaa, haamini anachokiona. Hata yeye alikumbuka vitu vingi sana. Kipindi wapo katika msitu wa kutisha, Ahmed alivyokuwa amemkomboa, hakuna mtu hata mmoja kati yao aliyekuwa ameamini kama mwenzake angelikuwa hai kwa kipindi hiko. Ruthi hakuweza kujizuia, akajikuta akiwa na bujiko na machozi, akamsogelea Ahmed kwa kasi, wote walikumbatiana wakiwa wamesimama. Hiyo ikamfanya Veronica ashtuke na kupigwa na bumbuazi baada ya kuona tukio la ajabu mbele ya macho yake. Maswali mengi yaliyokosa majibu yakampita kichwani mwake. Akadhani huenda Ahmed na Ruthi ni wapenzi. Swali hilo likabaki kwa kitendawili mpaka alipowashtua. Ruthi, umekuja saa ngapi? Hapo ndipo msichana huyu akatumia kiganja chake cha mkono kujifuta machozi kwa kumtizama Veronica. Nilikuja muda mrefu anti, nilikuwa niko swimming pool kule nimekaa. Mbona hukuniambia? Nilikupigia lakini simu yako haikuwa hewani. Ulikuja saa ngapi? Jioni. Sasa ulipitia wapi? Mchana nilimkuta dada akanifungulia lakini ndo naondoka hivyo. Majibu ya Ruthi hayakumridhisha. Alitaka kupewa historia, akiambiwa kiundani zaidi wamejuana vipi na Ahmed. Na ndio maana akamtizama Ahmed na kumrudia Ruthi bila kuzungumza wala kupindisha swali. Akauliza, ulimjulia wapi Ahmed? Ni hadithi ndefu sana anti, lakini nilikutana naye kule nilipokuwa nimetekwa. Jambo hilo likamfanya Veronica mtizame Ahmed kwa mara nyingine, kwani hadithi hiyo ilikuwa ngeni. Ni kweli alijua fika kwamba Ruthi alitekwa, lakini hata siku moja hakusikia kwamba Ahmed naye alitekwa. Ilikuwaje? Kwa nini atekwe? Ni maswali ambayo yalipita kichwani kwa Veronica. Hata hivyo hakutaka kulifanya jambo hili liwe topic kubwa sana, kwa sababu alielewa usiku huo angelikuwa na Ahmed mpaka asubuhi. Mlikuwa wote huko? Ndio. Hajawahi kukwambia? Alinisaidia kabla makomando. Poleni sana. Veronica hakutaka stori ziwe ndefu na ndio maana akamkatisha ili kuokoa muda. Alichokifanya ilikuwa ni kuingia chumbani, akawacha Ruth na Ahmed wakiwa hawaamini. Walibadilishana namba kwa sababu kila mtu alikuwa na kiu ya kumhadithia mwenzake mambo aliyopitia. Hakika ilikuwa ni jambo la kushukuru Mungu. Dakika 5 baadaye Veronica akatoka chumbani akiwa amejiandaa vizuri, mkoba kaweka kwa pani, wakatoka nje. Nitakuacha Mwenge pale. Hakuna shida anti, nitachukua taksi. Utamsalimia sana babako. Mwambie asinitupe hivyo. Nitamwambia. Ndani ya gari kukawa na ukimya wa ajabu. Ruthi alitafakari vitu chungu nzima. Katika kuwaza kwake akatamani kuuliza Ahmed na anti yake wana uhusiano gani, kwani ulikuwa ni usiku mno. Maswali mengi yalikosa majibu yakaunyanyasa moyo wake. Licha ya hiyo hakutaka kulivalia kibwaya jambo hilo. Alipofika Mwenge akatelemka na kuaga. Huko nyuma akimwacha Veronica akiwa anamtizama mpaka alivyokuwa ameishia kwenye moja ya kona. Mlikutana wapi? Veronica akauliza swali huku akiwa anakunja kona kuingia barabarani. Mimi mwenyewe siamini kama yupo hai mpaka leo. Vero, Ah, Mungu ni mkubwa sana. Huyo Ruth nilikutana naye huko sipajui ni wapi, tulitekwa. Ndio najua kwamba alitekwa, babake waziri mkuu sasa hivi. Baba yake huyo mtoto mimi ni kakaangu mimi. Kuna kipindi alipotea ndo mlikuwa mko wote huko? Tulikuwa wote ndio. Na wewe ulitekwa? Ahmedi kabla ya kujibu akashusha pumzi ndefu za ndani kwa ndani. Hakutaka kukumbuka mateso na unyama uliotokea katika msitu wa kutisha. Akamtazama Vero na kukaa kimya. Tunaelekea wapi? Golden Tulip. Ndio wapi? Masaki. Safari ikazidi kusonga. Ndani ya gari kukawa na mziki wa taratibu wa mapenzi uliokuwa umeanza kuamsha hisia zao kwa mbali. Kila mtu akatamani kufika haraka sana wawe sita kwa sita. Kwa mwendo taratibu wa dakika 20 walikuwa tayari wamefika Msasani, kituo kinaitwa Macho. Hapo akakunja kulia na baada ya muda mfupi wakatokezea fukwe za Koko, wakakunja kushoto na kunyoosha barabara ambapo baada ya muda mfupi walikuwa wako nje ya geti kubwa la kisasa ambapo ndani yake kulikuwa na ghorofa zuri la kuvutia. Veronica alionekanika kuwa ni mwenyeji sana eneo hilo, na ndio maana moja kwa moja akapitiliza upande wa kushoto kwenye maegesho ya magari. Akapaki vizuri akashuka. Asa gari yangu ujue nimeacha nyumbani kwako itakuwaje? Utaondoka na langu. Nitakuletea ofisini gari yako Jumatatu. Unadhani ofisini wanatufikiria vipi? Achana nao. Hilo niachie mimi. Na wewe utaondoka na usafiri gani sasa? Usijali kuhusu mimi, lakini mambo yote tuongelee kesho baby. Eh? Mbali na uzuri wake uliobebwa na weupe, lakini Veronica alijua kujilegeza. Hakuwa na macho makubwa, lakini aliweza kuyatumia kimahaba, kwani aliyalegeza kwa kiasi cha kutosha. Hiyo ikamfanya Ahmedi azidi kupagawa zaidi. Walivyoshuka wakatembea taratibu, ambapo walishuka ngazi tatu. Kushoto kulikuwa kuna uwazi mkubwa, jiko la kisasa, ndani yake kulikuwa kuna watu maalum wa kuchoma nyama. Kando kando kulikuwa kuna kaunta iliyokuwa imesheheni vinywaji vya kila aina. Ahmedi akatokwa na udenda mithili ya fisi aliyekuwa ameona mzoga wa nyama. Utakula nini? Veronica aligeuka na kuuliza. Mbaya zaidi aliwasogelea karibu kabisa na mdomo akitaka kuwaonesha wahudumu wa kike kwamba Ahmedi alikuwa ni mpenzi wake, hivyo wasimkodolee macho. Chochote tu. Baby, sema bwana. Hapa kuna kila kitu. Nitakula nyama choma. Vinywaji? Waini kama ya siku ile. Haya. Kuanzia hapo Veronica akawa busy jikoni kuwapa maagizo wapishi, akasogea kaunta na kutoa maagizo pia, kisha baada ya hapo akaelekea upande wa kushoto. Mandhari hilo ilikuwa nzuri sana. Kushoto kulikuwa kuna bwawa la kuogelea, upande wa kulia kuna bahari iliyotenganishwa na kingo ngumu vikiambatana na viti vya kupendeza mno. Hapa wapi? Haki ya Mungu siku na hapa wapi? Haki ya Mungu sikuwa najua kama Dar es Salaam kuna maeneo kama haya. Kumbe watu wanakula maisha isee. Ahmedi akavunja ukimya. Hakika siku hiyo aliosha macho sio mchezo. Kila kitu kwake kikawa kigeni. Hapa ni Masaki Golden Tulip. Umepajuaje? Acha hivyo baby. Kuna kipindi nilikuwa napenda sana kufanya kikao mle ndani. Kuna conference room. Huyu jamaa kajipanga. Mbona kuna sehemu nyingi sana mpenzi. Kuna hapo mbele Kora Beach. Wanapaita The Beach Club. Veronica jinsi alivyokuwa anaongea ilikuwa zaidi kabisa ni mtu wa viwanja na matawi ya juu. Walipomaliza kutembea wakawa wameelekea mapokezi kutafuta chumba, ambapo huko walipata na kupewa kadi maalum ya umeme. Ilikuwa ni hoteli iliyotulia sana. Kiyoyozi chenye ubaridi wa wastani kinachotoa hewa safi kilikuwa kinapuliza. Wakafika mpaka chumba walichokuwa wamepewa. Wakafungua mlango, mbele wakatamana kitanda kikubwa mno, ambapo pembeni kulikuwa kuna safu mbili za masofa, TV pana. Pazuri sana ise. Ahmed akawa ametoa sifa katika maisha yake, alikiri mwenyewe kwamba siku hiyo kila kitu kwake kilikuwa kigeni. Katika kutafakari akawa ameshtukia ameshikwa kiuno na kuvutwa karibu. Hakukaa sawa, akadakwa mdomoni, ulimi wa Veronica ukapita kinywani kwake. Wakaanza kulana denda, na kilichosikika hapo ilikuwa ni miguno mithili ya mtoto mdogo anayenyonya kidole gumba. Damu ya kila mtu ilienda mbio. Wakiwa bado na nguo tena, wakiwa wamesimama, walikuwa wanazidi kupapasana huku midomo yao ikiwa bado imegandana. Mgongo wa Ahmed upo ukutani, Veronica yuko mbele. Ahmed alikuwa anapapasa mkono wake mpaka nyuma. Akabinya kidogo makalio ya Veronica taratibu, akaanza kuingiza mkono ndani, ambapo huko alikumbana na mgongo laini sana. Akashusha mkono mpaka kwenye makalio, sasa akawa anayashika vizuri huku akiwa anabinya taratibu mithili ya mtu anayechagua embe gengeni. Aste aste wakawa wameanza kuvuana nguo mpaka walipokuwa wamemaliza, wakatupana kitandani. Ahmed chini, Veronica juu. Alichokifanya ilikuwa ni kukamata maiki na kuanza kuimba nayo taarabu Taratibu mdomoni. Alivyokuwa ameitoa akapanda juu na kuanza kuendesha farasi, ambapo kiuno chake kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini huku akikinyonga kwa ufundi wa hali ya juu sana. Hiyo ikamfanya Ahmedi azidiwe nguvu, akamshika vizuri kiuno ili kumdhibiti, lakini alikuwa ni kama amempandisha mashetani. Veronica alizungusha kiuno sio mchezo. Hiyo ilimfanya Ahmedi na yeye ashughulike ili asitoe boko katika mchezo huo wa kukata na shoka. Hazikupita sekunde mbili Veronica akapiga magoti na kushika kingo ya kitanda. Ahmed akafika nyuma yake na kuanza kupeleka majeshi. Ambapo baada ya hapo Veronica akalalia tumbo, Ahmed akiwa juu yake. Hakika ilikuwa ni mechi ya kipekee. Ndani ya dakika kadhaa kila mtu akawa hoi, ingawa hakuwa na uhakika kama wangeendelea ama wangelala. Ahmed, mkeo anafaidi sana. Natamani kuwa yeye. Kwa nini? Sio kwa ufundi huo. Hapana, chakula ni kile kile, tofauti ni mapishi tu. Hata kama lakini mapishi yako wewe kiboko. Kama chumvi ipo mara pake. Umekatia nyanya vizuri sana. Kiufupi unaweza kupika vizuri mtu akala na kufurahi. Wewe ndo unasema mlaji. Kwani wewe hujijui? Wala, acha zako. Mkeo hakuambii kwani? Hajawahi kuniambia. Toa uongo. Anakuambia sana lakini mimi nina wivu baby, nina wivu sana yani. Punguza, utakufa na pressure. Inaanzaje kupunguza sasa? Jitahidi basi. Angoja nipige simu jikoni kama tayari naona ushanitia njaa mwanaume wewe. Japokuwa upande mwingine wa simulizi msikilizaji alikuwa nyumbani akilea mtoto, lakini moyo wake ulikuwa kwa Ahmedi. Alihisi kuna kitu ambacho kimepungua kikubwa sana katika maisha yake, nayo ni uwepo wa kipenzi chake Ahmedi. Alitamani angekuwa pembeni yake ili angalau amshike mtoto usiku wacheze wote na kupiga stori, lakini hilo lilikuwa ni gumu kwa kipindi hiko, akawa kama mkiwa. Hata hivyo aliwasihi wazazi wake kwamba anataka kurudi kwake, kwani angelikuwa huru kama angepata ukaribu na mumewe. Mwanangu, mimi nawajua wanaume, ukikaa naye sana hataweza kukua mapema. Mama Ajilati siku hiyo akafunguka baada ya Ajilati kulalamika kwa muda mrefu. Kama ananipenda atanioa mama. Alafu ndo muda mzuri wa sisi kugundua madhaifu yetu. Tukikaa hivi mbalimbali itakuwa ni ngumu kujuana. Ni kweli mwanangu, hata hivyo pale nyumbani nani ambaye atakuangalia? Mpaka hapa nilipofikia naweza mwenye mama, hata usijali. Tutatafuta dada wa kazi kutusaidia. Mimi sina neno, nitaongea na babako. Si unajua mila zetu. Asikawie sana basi akupose. Hilo ondoa shaka kabisa mama. Siku hiyo usiku Ajilati alikuwa na hamu kubwa sana ya kuzungumza na Ahmed simuni ampashe habari nzuri, kisha wazungumze na kupanga mikakati ya kumpa jina mtoto. Lakini matokeo yake alivyopiga simu iliita bila kupokelewa. Akapiga tena na tena, lakini hakukuwa na majibu yoyote yale. Simu ya Ahmed iliita akiwa yuko juu ya kiuno cha Veronica, amemkunja vizuri kitandani, miguu yote miwili kaishika. Yeye yupo katikati akiwa na nyonga kiuno chake, huku mara kadhaa wakipigana madenda. Hakuwa na habari kwamba simu yake inaita wakati huo, alihisi yupo angani anapaa bila mabawa. Veronica alikuwa ni mtamu kwake. Kilichomfanya apate steam zaidi ni baada ya kushiba na kupata glasi tatu za waini. Jasho jembamba lilimtoka, akamvuta Veronica vizuri na kumlaza kiupande upande, kisha yeye akapita mgongoni kwake. Mechi ikaendelea kama kawaida. Veronica alitoa miguno ya kila aina ili mradi tu raha tupu yani. Alivyokuwa anahisi anafika akanyonga kiuno na kuomba denda huku akiwa anatetemeka. Hiyo ikamfanya Ahmedi akoke bastola yake vizuri. Sekunde moja baadaye akamwaga risasi, wote wakatulia tuli. Kilichoshtua ilikuwa ni simu iliyokuwa karibu na meza. Veronica akapapasa mkono na kuishika. Alivyoona jina waifu akaingiwa na wivu, ingawa hakutaka kupokea, akampa Ahmedi. Jamaa usiongee kitu. Ahmedi akatoa onyo kali sana, akapokea simu na kuweka sikioni. Baby, ulikuwa wapi? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka upande wa pili wa simu. Nimelala mpenzi. Hapa nimeshtuka kwenda chooni ndo naona simu yako inaita. Nitanuna ujue. Ajilati akazungumza kwa sauti ya kudeka. Usinune mke wangu. Nimekumiss, unarudi lini? Wewe si hautaki kuja kutuona? Aso hivyo, huko ni kwa wako ujue. Kuja huko inabidi nijipange. Au siogope bibi, nitakuja huko next week nadhani. Naomba uje kunichukua. Lini mke wangu? Nadhani kuanzia Jumatatu. Nitakupa jibu kesho asubuhi. Nitafurahi kukuona. Nimekumisi sana. Nimechoka kulala mwenyewe kitanda kikubwa. Usijali, nitakuja. Wakati mazungumzo ya Ahmed na Ajilati yanaendelea simuni, Veronica alikuwa pembeni anaangalia kwa macho yaliyojaa wivu. Alichokifanya ni kusimama kutoka kitandani mpaka kwenye glasi ya waini akanywa na moja akamkabidhi Ahmed, ambapo tayari alikuwa amekata simu. Naona mwenye nyumba anarudi. Ya, ndio. Tutapata kweli nafasi? Kwa nini tusipate?
Kama kawaida. Stimu ziliwapanda baada ya kupata kileo, akaingia tena ndani ya kitanda 6 kwa 6 na kuanza kukunjana huku na kule. Ilikuwa ni mechi ya aina yake mpaka ilivyofika saa 9 za usiku kila mtu alikuwa hoi amegeukia upande wake. Kilichokifanya Ahmedi ni kununua kila mahitaji ya mtoto kama baba, ilibidi afanye hivyo. Vitu kama nepi, sabuni, beseni la kuogea na pampers alijaza ndani ya gari lake jioni ya siku hiyo alivyokuwa anarejea kutoka kazini. Badala ya kwenda kwake akapitiliza moja kwa moja mpaka wazazi wa Hajilati. Bahati nzuri ikawa kwake, na ndio jambo ambalo alikuwa analiomba kila saa kwamba asiwakute wazazi wa Hajilati. Hata hivyo kitendo cha kufika hawakukaa sana, Hajilati na mtoto akawa wameingia ndani ya gari. Punguza hisia kali. Alichokifanya Ahmed ni kupunguza makali ya kiyoyozi kisha akamgeukia Hajilati. Mtoto anaitwa nani? Bado sijampa jina. Kwa nini? Nilikuwa na kusubiri wewe dad. Nalipenda sana jina la Babla. Babla? Yes, Babla. Jina zuri. Umelitoa wapi? Juzi nilikuwa na Google majina nikalipenda. Limekaaje hilo? Ah, limekaa bomba. Asama Babla. Hajilati akatabasamu na kumpiga Ahmed kingumi fulani vicha maba begani. Safari kaanza hapo hapo. Walipofika tu kazi ilikuwa ni kushusha mizigo ya mtoto Babla ambaye kwa wakati huo alikuwa tayari amelala. Hakuwa mtu msumbufu anayelialia hovyo. Wote wakaingia chumbani na kukaa kitandani, ambapo walianza kuongea na kupanga mikakati ya maisha. Kilichowakatisha ilikuwa ni simu ya Ahmed, mbaya zaidi ilikuwa kitandani. Ahmed alivyokuwa amepiga jicho akaipotezea kwani juu ilitokea namba ya simu peke yake. Namba hiyo alifahamu ilikuwa ni ya Veronica. Alikuwa amedelete jina makusudi kabisa ili tukio kama hilo likitokea ajitetee. Si upokee simu baby, Hajilati akasema baada ya kumwona Ahmed anasuasua. Hiyo ikamfanya Ahmed apate kitete, akatizama simu mpaka ikakata, ikaanza kuita kwa mara nyingine tena. Huyu jamaa ni msumbufu sana, hebu tuachane naye. Tufanye yetu mke wangu. Nyumbani wa jambo. Sura ya Hajilati ilibadilika ghafla, akamtizama Ahmed kisha kama tabasamu kiupande kwa dharau. Ahmed, hiyo namba usizani sijui. Huyo ni Veronica, malaya wako. Pokea simu, weka loudspeaker, la sivyo nitapokea mimi. Oho, Hajilati alizungumza kwa sauti ya chini lakini kavu iliyojawa na hasira pamoja na wivu uliokolea. Hey, mbaya hiyo. Mbaya sana. Sema sawa. Anyway, shauri yako bana, utajua mwenyewe. Baby, nini? Nimekwambia utajua mwenyewe. Kumbuka na mtoto mdogo na bado tunakuhitaji. Ilikuwa ni ile kushangaza kwa Hajilati kuwa mpole ghafla. Hakutaka kuongeza neno jingine zaidi ya kutabasamu tu na kumwangalia Ahmed kwa macho fulani hivi yasiyokuwa ya kawaida. Akatoka kitandani na kutembea mpaka sebuleni. Hapo ndipo Ahmed akapata mwanya wa kupokea simu hiyo kwa haraka. Usipige simu, subiri Vero, utaharibu. Poa, usiku mwema, nakupenda eh. Ahmed alizungumza kwa wasiwasi mkubwa, macho yake yote yakiwa mlangoni na mtizama Hajilati kama angerejea. Baada ya kukata simu na kuhakikisha amesawazisha mambo, akatoka na kuelekea sebuleni ambako huko alimkuta Hajilati yuko kwenye kochi anaangalia sinema. Nikuletee juisi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Hajilati kana kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea. Hapana baby, yule sio Veronica lakini. Ahmed, mbona ameshapotezea? Wala tusikusumbue kabisa. Nishasahau kwanza. Awe Veronica asiwe Veronica, shauri yako. Kikweli Ahmed alikuwa katika wakati mgumu sana, ni bora Hajilati angeongea ili ajue kama yameisha kuliko alivyokuwa kimya. Hakujua mpango wa mwanamke huyo ni nini hasa, na ndo maana alikuwa na haha kama bata aliyekuwa amekula pumba kavu. Hata alivyokuwa amerudi kulala, Hajilati hakuonesha chuki aina yoyote ile. Nimekumisi mpenzi, Ahmed akasema huku anajivuta karibu kabisa na Hajilati ambaye alikuwa yuko ukutani. Bado na maumivu lakini hakuna shida, kama unahisi maumivu basi tulale, nitavumilia tu. Lakini usijali mume wangu. Alichokifanya Hajilati ni kumgeukia Ahmed, akamshika kidevu na kutoa ulimi wake na kutumbukiza kinywani kwa Ahmed. Wakaanza kubadilishana mate. Haikuishia hapo, mkono wake laini ukapita taratibu kwenye tumbo la Ahmed, akashuka taratibu mpaka kwenye karoti ambapo tayari ilikuwa imeshasimama dede. Akaanza kuichua mdogo mdogo. Alivyoona imesimama imara, akarudi kidogo chini, akaishika kwa mikono miwili na kuweka mdomoni, akaanza kulamba mithili ya koni. Tukio likamfanya Ahmed apandishe midadi na kulegea kabisa. Karoti yake ilikuwa inateleza kama kambale kwenye tope. Utundu wa Hajilati ulimfanya afumbe macho yake, akakamata kichwa Hajilati, akawa ni kama anakipandisha juu na kukishusha ili mradi tu steam. Ghafla akaanza kukakamana na kunyosha miguu. Dalili Hajilati alikuwa anaifahamu. Akajiandaa vizuri na kuzidisha kasi ya kulamba koni.
Akajichomoa na kumkumbatia Ahmed kwa nguvu ambapo risasi zililuka na kumfikia Hajirat kwenye kitovu. Pole baby, Hajirat akasema kwa anachukua kanga safi na laini ili kusafisha risasi zilizokuwa zimemwagika. Baada ya hapo akaingia bafuni kuoga ambapo Ahmed pia alifuata. Natamani maumivu yapungue baby, I'm hot. Hajirat akadeka akimaanisha kwamba naye pia alikuwa na mizuka, lakini asingeweza kufanya chochote kwani alikuwa ametoka kujifungua siku chache zilizopita. Hiyo ilifanya bado ahisi maumivu. Hata hivyo alishauriwa na madaktari kwamba asifanye tendo hilo kwa muda. Ani, nataka kuanza taratibu za ndoa. Nataka kuleta posa kwenu. Ahmed akavunja ukimya, jambo hilo likamfanya Hajirat atabasamu kidogo. Lini mpenzi? Ngoja mambo yakae sawa, nadhani mwezi ujao. Nitafurahi sana kuwa mke halali wa Ahmed Kajeme. Na anafanya hivi kwa sababu nakupenda. Pia samahani kwa kila kitu. Sisi ni binadamu. Baby, nishakusamehe, usijali. Najua unanipenda. Kila unachofanya najua nipo kwenye akili yako. Asante kwa kulijua hilo mama Babra. Sawa dadio. Upande mwingine wa simulizi ni kwamba swala la Mr. Mbogo kumtafuta mtu anayetembea na mke wake lilikuwa dogo sana, na alielewa zoezi hilo lingekuwa rahisi kama angetumia akili. Tena kienda taratibu mno, la sivyo asingeweza kumbaini mwenzi wake. Hasira zilimjaa na jazba zilimpanda. Hakuelewa hata kidogo Veronica anakosa nini kwake, kwani kila kitu alimpa ndani ya nyumba. Akiwa njiani akaanza kufanya mkakati mmoja kwa moja, akawasiliana na msichana mmoja anaitwa Jacqueline Lucian, akiamini huyo ndiye angeweza kumsaidia katika hatua yake ya awali kwa sababu tu mke wake hutumia mtandao wa kampuni hiyo. Nisaidie kitu kimoja Jacqueline. Mr. Mbogo alianza kuzungumza baada ya salamu za hapa na pale. Kitu gani? Na kutumia namba ya mke wangu, nataka kujua kwenye simu yake anaongea na nani mara kwa mara. Si unajua ni riski, hairuhusiwi vipi, humuelewi nini? Kuna mambo sielewi. Usinitaje, lakini ujue namheshimu sana mkeo. Akijua mimi ni usijali kuhusu hilo. Kuna ya maji pia hapa, nitakupa. Lakini anyway, tuma hizo namba. Pesa ikawa tayari imebadilisha mawazo yake. Akiwa juu ya kompyuta, msichana Jacqueline akaingiza namba na kuanza kupekua huku na kule, akafanikiwa kupata namba tatu ambazo mara nyingi zinawasiliana na Veronica. Akafanya kama alivyoambiwa, akarudi kwenye line na kumpasha habari Mr. Mbogo. Nitumie na majina yao. Lakini kuna huyu mmoja imezidi. Juzi usiku aliongea kwa dakika 20. Wiki iliyopita pia, leo mchana vile vile. Huyo anaitwa nani? Ngoja kidogo niangalie. Ahmed Kajeme. Anaishi wapi? Hapa itakuwa ni ngumu kujua, sitaweza kutrace hapa mpaka utaratibu maalum kutoka polisi ama ngazi za juu. Msaada wangu umeishia hapo. Asante sana. Nitakutumia 100,000 kwa hiyo kazi, za resti nitafanya mimi. Na nitashukuru sana. Hatua ya kwanza ikawa tayari imekamilika, jina Ahmed Kajeme likaingia kichwani, akawa tayari ana namba zake. Alichokifanya kwanza ni kuandika namba hizo kwenye simu kisha kuangalia kama kwenye WhatsApp ipo. Ghafla moyo wake ukakosa utulivu. Mwili wake ulichemka kwa hasira baada ya kuona sura ya mwanaume mwenye ndevu kiasi zilizokuwa zipo katika mtindo wa O. Sura hiyo haikuwahi kumtoka hata mara moja. Picha iliyoonyeshwa kwenye simu ya mwanaume akiwa na mkewe samaki samaki ndo hiyo hiyo iliyokuwa kwenye WhatsApp. Sasa kama ana uhakika Ahmed ndiye anakula tunda lake kiulaini, moyo wake ulimuuma na kutaka kumfuata huko huko alipo. Akashindwa kuelewa angeanzia wapi. Kwa busara na mwendo wa taratibu akaanza kufanya uchunguzi katika biashara zote za mkewe. Akapiga simu kwenye duka la nguo kumuulizia mtu huyo, lakini hakupata majibu. Nilikuwa na shida na nguo hapo, hakuna kijana huyo anayefanya kazi hapo dukani? Hakuna shemeji. Umesema Ahmed Kajeme? Ndio. Sijawahi kumsikia. Okay. Simu ya nne kuipiga ilienda moja kwa moja kwenye kampuni aliyoajiriwa kama bosi. Ikapokelewa na msichana mpokezi. Habari, unaongea na Machupa hapa. Bwana Mbogo akaficha jina lake, hakutaka kuweka wazi kuhofia kushtukiwa. Hata hivyo aliamini kwa kufanya hivyo ingelikuwa ni rahisi kupata ushirikiano, na ndio maana akabadili sauti. Licha hiyo mpaka namba akatumia nyingine. Kilichomfanya aamini kwamba asingeshtukiwa mapema ni simu aliyokuwa amepiga ilikuwa ni ya mezani. Tukusaidie nini? Kuna bwana mmoja nimeambiwa niwasiliane naye, anaitwa Ahmed Kajeme, sijui yuko hapo. Mr. Mbogo akawa kama anacheza kamari la bahati nasibu kutafuta jina hilo. Ahmed Kajeme yupo ndio. Ni shida ya kiofisi au? Ndio kiofisi. Ngoja nitakupigia baadaye. Mr. Mbogo alipata uhakika wa 100% kwamba Ahmed Kajeme anafanya kazi na mkewe ofisi moja. Alichokuwa anataka kufanya ilikuwa ni kumtafuta kwa udi na uvumba. Mchakato wa kumfuatilia na kujua anapoishi ukaanza mara moja.
Kitu cha kwanza ukifanya Ahmed kwa siri kubwa ni kuanza harakati za kutafuta kiwanja. Bahati nzuri ikawa kwake baada ya kukutana na mzee mmoja aliyefahamika kwa jina la Kazabuti, akamuuliza shida yake. Siku iliyofuata wakafunga safari mpaka Kimara, huko Bonyokwa. Huko ndiko mzee huyo alikuwa na hekari 90. Mzee, uliwezaje kupata hekari zote hizi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Ahmed. Kuna kitu alitaka kujifunza. Hakuna utajiri mkubwa kama ardhi. Nina viwanja vingi sana. Kila nikipata pesa nilikuwa nanunua viwanja. Hapa Dar es Salaam nina viwanja 22. Arusha ninavyo na Moshi pia. Sema nilinunua miaka mingi sana iliyopita, enzi za ujana wangu. Hongera sana. Hapa nilinunua miaka ya 80 huko, kulikuwa kuna kichaka kikubwa sana hapa. Naona sasa hivi kumekuwa mjini. Kuna marafiki zangu niwashauri wanunue. Nilivyokuwa nimenunua niliona kwamba ni mwewe unapoteza pesa. Sasa hivi najuta. Kiwanja chako hiki hapa, nataka nikukatie hapa. Ulisema eka moja? Nataka kuongeza, nimebadili mawazo. Eka 1.5. Hakuna shida, nataka kukupa hapa barabarani. Hapa juu hapa. Utajenga fremu kama utojali, alafu kule chini nyumba. Parking ya magari hapa pembeni yake hapa. Kama tulivyoongea kwenye simu, nitakupa nusu nyingine nitamalizia. Mara nyingi wateja wangu huwa wanafanya hivyo. Tutaenda serikali za mitaa kwanza. Hilo muhimu sana. Kuna kesho na kesho kutwa siwezi kufanya biashara kama hii hapa kubwa kiolela. Siku zote aliyegongwa na nyoka akiguswa na jani hushtuka. Swala la kutapeliwa kwa mara nyingine tena hakutaka litokee. Ndio maana aliongozana na mzee Kazabuti mpaka ofisi ya serikali za mitaa, ambapo huko waliandika makubaliano kwa njia ya karatasi, kisha akamepigwa muhuri. Hatimaye Ahmed akafanikiwa kulipa nusu ya pesa. Muamala uliobaki aliahidi atalipa miezi miwili baadaye. Asante sana mzee wangu. Sawa kijana, tuzidi kuwasiliana. Furaha aliyokuwa nayo Ahmed hakutaka kuimaliza peke yake, akamtafuta Benjamin Ngoi hewani ili ampashe habari kuhusiana na hatua aliyoipiga. Hilo alikuwa tatizo. Saa 1 jioni wakakutana baa moja hivi iliyofahamika kwa jina la 5N Mwenge. Hapo ndipo alipopanga wakutane maswaiba hao wa siku nyingi. Naona ushaanza kutoka shavu ndugu yangu. Ngoi akaweka utani kidogo kwa anavuta kiti na kukaa. Shavu wapi bwana, majukumu tu yameongezeka. Naelewa ushakuwa baba sasa hivi, inabidi vitu vingine upunguze. Vitu gani hivyo? Kama ulikuwa unakunywa bia 7 kunywa 5. Mhudumu akafika na kuagizwa vinywaji. Hakuchelewa sana kuweka chupa ya pombe mezani. Zikafunguliwa, Ngoi na Ahmed wakamimina kwenye glasi na kupiga cheers kama ishara ya kushukuru kukutana tena kwa mara nyingine. Kuna kitu sijakwambia Ngoi. Kitu gani? Nataka kuoa. Kuoa? Umesema kuoa? Ndio. Nani tena? Unadhani nani zaidi ya Hajira? Mbona ghafla hivyo? Si amejifungua juzi juzi tu, kwa nini usisubiri mpaka mtoto wako akue kidogo ndo mfunge ndoa? Naona muda unakimbia sana, ise muda sio rafiki tena. Nakubaliana na wewe. Utaweza lakini sio umpige mtoto wa watu, maana nakujua wewe. Bonda bonda sana. Nishaacha bwana. Huwezi amini Hajira sijawahi kabisa kumpiga hata mara moja tangu niwe naye. Ahmed hapo alidanganya kutaka kuonekana limbukeni. Ndio inavyotakiwa siku zote uwe mtu wa kupotezea. Hakuna adhabu nzuri kwa mwanamke kama kumsumbua kisaikolojia. Kivipi? Yule Pendo yule nipo naye huu mwaka wa 8. Na nilishawahi kumfumania ujue live kabisa bila chenga siku moja. We, acha utani. Ikawaje? Sikufanya chochote kile. Nikatulia kama fala tu. Wala sikumpiga hata kumtukana. Nikamwacha, lakini moyo uliniuma ile kishenzi yani. Nikajiuliza hapa nikimpiga atajua tayari kwamba ameisha alafu nipate kesi. Nilichokifanya nilipiga buyu. Narudi home fresh. Pendo siku 3 alali usingizi usiku. Siku ya 4 akaondoka mwenyewe kwao. Unajua kwa nini? Sijui. Akajiuliza maswali mwenyewe, huyu ana nia gani na mimi? Aliondoka siku 2 ujue. Alivyokuwa kwao anapiga simu napokea fresh tunaongea. Akachoka. Du kaka, una moyo. Mimi sasa hivi sijui ningelikuwa wapi aise. Nadhani jela. Nadhani ulisikia timbuli la Yusra tie. Sasa ungefaidika nini kwenda jela? Baadaye kabisa akamhadithia dadake kila kitu. Wakaniita tukaweka sawa. Awe jembe aise. Labda hauna moyo haki ya Mungu. Mimi ningeua. Hapa penyewe bado namsaka Yusra popote pale duniani alipo. Hata kama nikisikia amekufa nafukua mwili wake yani. Haina maana, puuzia tu. Ukitaka kuishi vizuri hapa duniani kila kitu puuzia, usiweke moyoni. Ukisemwa vibaya wewe puuzia. Ukitukanwa puuzia, yani take it easy. Nitajaribu ushauri wako. Sijui lakini kama nitaweza.
Siku alikunywa pombe wakaagiza nyama choma. Ahmed alivyoanza kuhisi amelewa akajihami na kuomba kuondoka nyumbani muda huo huo. One for the road bro. Angalau moja ya mwisho tu. Ngoi akapendekeza bia zikaongezwa. Hapo ndipo Ahmed akaanza kuita wahudumu na kuwatongoza kama kawaida yake akilewa pombe. Yule demu ana upaja mzuri sana Ngoi. Naondoka naye leo leo nikampige pipe. Ahmed, malizia tusepe. Ngo alivyoona hivyo akajua kivyote vile Ahmed angekaribu na kuunguza picha. Alichokifanya ni kumuinua huku akiwa anapepesuka na kumuingiza ndani ya gari. Kwa hiyo unaona nitafaidi Ngoi au unamtaka wewe yule gashi? Niache basi nishuke niende. Nenda kapumzika Ahmed. Saa 6 hii hapa. Una familia tayari? Ah, blood full, okay. Naenda home. Mimi ndo baba Babra. One way hiyo. Ahmed akapandisha kioo cha gari na safari ya kurudi kwake kuanza mara moja huku akiwa na furaha tele. Sasa alivyokumbuka kwamba amenunua kiwanja, magari yakuwa mengi usiku huo barabarani, akanyosha mguu mpaka alipofika getini kwake ambako alishuka na kujifungulia, akaingiza gari ndani kisha kama amefungua geti. Hofu ilikuwa kwa Hajirat, akaanza kutunga tenzi za kujitetea endapo kama angeulizwa alikuwa wapi. Alipofika mlangoni akapigwa na butwa na kushtuka huku wivu taratibu ukianza kumpanda. Hiyo ni baada ya kuona sandals za kiume. Hakuwa na uhakika kama ni zake ama amelewa. Akatazama vizuri akajua lazima ndani kulikuwa na mwanaume. Akaapia kama ingelikuwa hivyo Hajirat asingeacha kuona kila rangi. Kwa jazba akafungua mlango kwa hasira, moyo wake ukapiga paa kwa nguvu baada ya kukutana na mwanaume mrefu amekaa kwenye sofa amekunja nne, anavuta sigara bila wasiwasi. Pembeni yupo Hajirat analia kwa uchungu, mbaya zaidi amevaa kanga moja tu. Sura hiyo haikuwa ngeni hata kidogo. Mwanaume huyo alishawahi kumuona kwenye picha ofisini kwa Veronica, yaani mume wa Veronica. Mapigo ya moyo akahisi kama yameacha kudunda kwa sekunde 5. Akahisi joto la ajabu sana. Karibu Ahmed Kajeme. Mr. Mbogo akasema kwa akimtazama Ahmed kwa macho yaliyojaa unyama. Akachoma bastola yake kutoka kiunoni akaweka mezani, jambo lilomfanya Hajirat atetemeke na kujisogeza pembeni akitumia makalio. Ahmed ambaye alikuwa amesimama mlangoni, pombe zikamwisha, akahisi kama nguo yake ya ndani imeloana. Hakuelewa ni mkojo ama jasho. Fanya masiala nini? Kiambiwa mke wa mtu sumu age, mnaelewa. Utakuja kufa vibaya sana. 3:30. Ahmed, una mke mzuri sana. Ulikosa nini kwake? Mr. Mbogo kuuliza swali, mguu wake ukiwa umechola nne, anamtizama Ahmed Kajeme jinsi alivyokuwa anatetemeka. Uchungu alikuwa nao mzee huyo haukuelezeka kiwepesi. Moyo wake ulimuuma, mbaya zaidi alijinyima ili mkewe apate furaha, alafu kiulaini Ahmed akawa anajilia. Siku alimuomba Mungu asije kuua, ingawa hilo ndilo lilikuwa kusudio lake, na ndio maana akaweka bastola mezani akimtizama Ahmed. Alafu merudi usiku umelewa. Unatoka wapi sasa hivi? Mr. Mbogo kauliza kana kwamba ni mke wa Ahmed. Wewe ni nani? Ahmed akajikakamua na kuuliza swali huku sauti yake ikionyesha kabisa alikuwa mwenye wasiwasi mkubwa. Unataka kunijua mimi ni nani? Ndio. Hakuongeza neno lolote, badala yake akawa amechukua simu kutoka mfukoni na kuweka mezani. Akafungua upande wa picha na kumuonesha Ahmed picha zilizopigwa akiwa samaki samaki. Baada ya hapo akawa amechukua simu na kumwekea Hajirat pia. Jambo lililokuwa limefanya msichana huyo angue yowe la kulia. Alilia kwa uchungu mno. Hakutaka kuamini kama Ahmed amefanya jambo hilo la usaliti. Dada, huyu mwanamke hapo kwenye picha ni mke wangu mimi. Anafanya kazi ofisi moja na mumeo. Anaitwa nani mkeo? Hajirat akauliza kwa sauti iliyojaa kwikwi. Alikuwa na kila sababu ya kutaka kujua jina. Veronica. Hilo jina halikuwa geni masikioni mwa Hajirat. Akamtizama Ahmed ambaye alikuwa bado amesimama kama mlingoti. Amepigwa na butwaa, hajui afanye kitu gani. Mbaya zaidi, siku chache zilizopita alitoka kumkanya kuhusu Veronica. Alipotaka kujiazia neno akashindwa, kwikwi kali sana ikamshika. Ningekuwa mimi ndo wewe, ningeanza kusali sala zangu za mwisho. Nimekuja kwa lengo moja tu, kukuua basi. Ushahidi nao, tarehe 17 mlala Picol. Last week mlikuwa Golden Tulip mkalala mpaka asubuhi. Hakuongea kama mtu ambaye alikuwa anabashiri mechi za mpira. Alikuwa na ushahidi wote kwa sababu alitoa listi na baadhi ya picha zilizokuwa zinaonyesha Ahmed na Veronica wakiwa mapokezi. Hiyo ikazidi kumfanya Ahmed awe mdogo, kwani hakuweza kutoa neno lolote lile la kujitetea, akabaki kimya. Mdomo ukawa mzito ghafla kama mtu aliyekuwa amekunywa uji wa magimbi. Akatamani ardhi ipasuke atumbukie ndani, akimbia aibu ambayo ilikuwa inamkabili mbele yake. Hakika hakuelewa ni hatua gani achukue.
Unaweza kukanusha? Naongea nawe kabla sijakuua. Nisamee bro, hiyo asiwezi kusamea, adhabu yako ni kifo tu. Ili wapuuzi wengine kama wajifunze. Hakukuwa na nukta ya mzaha kutoka kwa Mr. Mbogo. Sura yake ilibadilika ghafla, akavuta sigara fundo refu na kukitupa kipisi chini. Akakizima kwa kukanyaga na kuokota bastola kwa kumtazama Ahmed kwa macho yaliyojaa unyama wa hali ya juu sana. Dalili ya kifo na harufu ya kaburi ndio vitu vilivyokuwa anavihisi Ahmed. Bila kutegemea kahisi nguo yake ya ndani imeloa. Kuja kutamaki mkojo ukawa unamtoka. Aliogopa kufa kuliko kawaida, na siku hiyo aliamini kwa 100% zote angepigwa risasi na kufa. Na kuomba babangu. Ajira alikuwa ni wa kwanza kumshika mzee Mbogo mguu akimsihi asifanye hivyo. Akapiga magoti kwa akiwa anasaga meno na kulia, anamwombea Ahmed msamaha. Tuna mtoto mdogo anatuhitaji. Ala nga nga. Alikuwa ni kama amemwambia mtoto aliye vile, kwani muda wote Babla alikuwa kimya amelala. Kelele za kilio zikamfanya Ajilat ahisi uchungu usiokuwa na mfano wake. Akapiga picha jinsi mtoto huyo atakavyopata malezi bila baba. Akazidi kumsihi Mr. Mbogo abadili mawazo yake, atoe adhabu nyingine yote lakini sio kifo. Kilio kilichotoka chumbani kilifika sebleni na kuenea nyumba nzima. Hiyo ilifanya Mr. Mbogo ashushe pumzi ghafla, akaanza kuingiwa na huruma, jambo ambalo alishindwa kuelewa linatokana na nini. Alichokifanya ni kumtazama Ahmed kwa macho makali sana. Akamsukuma Ajilat na kumfuata Ahmed karibu kabisa. Kaa mbali na mke wangu, nitakuua. Zilikuwa ni sentensi za kutisha. Kufuatia hapo Mr. Mbogo akafungua mlango na kuondoka zake, akimwacha Ahmed anahema kwa pupa, bado hakuamini kama amepona kwenye tundu la sindano. Cha kwanza kufanya Ajilat ilikuwa ni kukimbia chumbani kumwangalia mtoto aliyekuwa analia mfululizo. Cha pili ilikuwa ni lazima apaki kila kitu kilichokuwa chake aende kwao. Kitendo kilichotokea muda mfupi kilimfanya aamini kwamba ni fungu la kukosa. Akapia asingerudi tena kwa Ahmed. Ajilat alizamilia kuondoka zake, na mpaka alipofikia na maamuzi aliyokuwa amechukua aliamini angelikuwa sahihi kabisa. Akiwa chumbani anamnyonyesha mtoto huku akilia, akakumbuka jinsi alivyokuwa amewakataa wanaume. Akahisi kujuta kuzaa na Ahmed. Tukio la kinyama lililotokea lilimfedhesha kuliko kawaida. Machozi yalimbubujika alivyokuwa amehakikisha kumaliza kumnyonyesha mwanaye, akasimama na kuanza kupanga kila kitu kwenye begi lake, kisha kuvaa nguo tayari kwa ajili ya kuondoka. Akamweka mtoto vizuri na kuvaa begi dogo mgongoni. Mlangoni alikutana na Ahmed ambaye alianza kumhoji anaenda wapi. Niache niondoke, usinishike Ahmed. Na kuacha ubaki na maisha yako, nimeshachoka, nimechoka, siwezi kuwa na wewe tena. Machozi yakaendelea kuteleza na kuchulizika mpaka shingoni. Yakaloanisha dera alilokuwa amevaa. Uchungu ulimshika akapata kwikwi ambayo ilimshinda mpaka kumjibu Ahmed. Nisamee mke wangu. Kibao kikali kilimfikia Ahmed shavuni. Kibao kikali kilimfikia Ahmed shavuni, kikalia kwa sauti na kilimuingia vizuri. Tangu amjue Ajilat hakuwahi kupigwa kibao cha namna hiyo. Alihisi kama kichwa kinamuuma, akalishika shavu lake maumivu huku akiwa anaona maruweruwe. Licha ya kupata maumivu akazidi kumshika Ajilat mkono kumsihi asiondoke. Matokeo yake mkono wake ukang'atwa kwa nguvu. Ukweli mwanamke huyu alikuwa ni mwenye hasira kuliko kawaida. Haikuwa rahisi kutetelesha msimamo wake. Akatembea mpaka sebuleni huku akiwa na simu mkononi, akabonyeza namba fulani na kupiga. Akaweka sikioni. Njoo nichukue. Wapi? Huko Kibango. Sawa, nakuja hapo. Upo sawa? Njoo nichukue nimekwambia. Kufuatia maongezi hayo na simu kukatwa, sasa Ahmed akawa na uhakika kwamba Ajilat hakuwa katika utani, kila kitu alikuwa amemaanisha. Akaendelea kumuimbisha nyimbo zote akitumia saundi ili amtulize, lakini ikawa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa acheze muziki. Mzozo ulikuwa mkubwa, ikatokea vuta ni kuvute mpaka Ajilat akatoka nje ya geti akitumia nusu saa nzima. Hiyo ni kutokana na Ahmed kumvuta vuta. Mama nisamee, nimekiri kosa langu. Ni kosa gani ambalo lisilosameheka mke wangu? Siwezi kukusamehe, siwezi Ahmed, nitakuja kufa siku sio zangu. Hauwezi kufa, niache niende zangu ili ubaki na amani. Ndio jambo nalolitaka, kwa nini unaning'ang'ania? Kwa nini lakini please hebu niache niende zangu. Au kwa utani majirani wakaamka, baadhi wakafungua mapazia ili kujua kuna nini kinaendelea nje. Kuna nini hapa wanangu? Mzee mmoja mwenye busara kutoka nje akameuliza. Hakuna kitu mzee. Hakuna kitu kivipi bwana? Wakati namsikia mama analalamika muda mrefu hapa. Haya mambo yanatakiwa kumalizana ndani. Mama, hebu ingieni ndani malizane huko. Sio vizuri, mnawapa watu faida.
Mzee alizungumza ikaonekana kabisa alikuwa upande wa Ahmed, ingawa hakujua chanzo cha ugomvi huo ni nini. Hajira akamtafsiri mzee huyo kama mchawi na nuksi, na ndio maana akabaki kimya ili amlindie heshima yake. Katikati ya mzozo huo, taksi nyeupe ikatokea na kusimama kando kando yao. Wakamwona Hajira akiwa anaisogelea taksi hiyo. Kabla ya kufika, Ahmed akamshika mkono kwa mara ya mwisho akizidi kumwomba msamaha. Hata hivyo hakufanikiwa. Hajira akafungua mlango wa nyuma na kuingia ndani. Alichokifanya Ahmed ni kuzunguka upande wa pili wa dereva akachomoa funguo za gari. Hauendi popote na mke wangu. Unamjua wewe huyu? Kaka, tuheshimiane. Hapa nipo kazini. Mkeo akiwa kwako, msee nini? Ilikuwa ni kama dereva amevurugwa na kitendo hiko. Kingine hakuwa mstaarabu hata kidogo, ndo maana akatoa tusi zito. Nani wewe tena baridi kabisa. Nipe funguo zangu mimi. Dereva taxi akapandisha moli, akafungua mlango na kushuka. Kabla ya kutoka, Ahmed akamtuliza na ngumi ya mdomo. Hiyo ilimtia hasira na kumpandisha jaziba, akashuka kwa kasi na kumvaa Ahmed, ambapo hapo walidondoshana chini na kupigana misumbwi. Ahmed alikuwa chini, dereva taxi yuko juu, anampiga makonde ya tumbo ya nguvu kweli kweli. Toa funguo zangu wewe. Aisee, hakukuwa na kitu kingine zaidi ya dereva kuchukua funguo zake na kurudi ndani ya gari. Akalipiga moto na kugeuza, ambapo alimuona Ahmed yuko chini anajizoazoa, akashusha kioo. Siku nyingine usichezee koki, utaloa bwege wewe. Dereva akakanyaga pedeli ya mafuta na kuondoka zake. Kimbembe kilianza katika swala zima la kuomba msamaha. Hajira hakupokea simu wala kujibu meseji za Ahmed. Hilo likapelekea atume ndugu jamaa na marafiki ili wajaribu zoezi hilo, lakini hakuna hata mmoja aliyeambulia kitu. Mawazo kwa Ahmed akazidi, na hata alivyoenda kazini hakuwa makini hata kidogo. Mbaya zaidi, hakumuona Veronica siku tatu mfululizo. Hakuelewa kwamba alikufa ama yupo wapi. Hata hivyo hakutaka kuuliza chochote kile, akaendelea kufanya kazi kwa unyonge, huku mara kadhaa akijaribu bahati ya kumpigia Hajirati kila siku, jambo ambalo lilikuwa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Ahmed, tafadhali achana na mimi. Fanya maisha yako, huo ndo msimamo wangu, mimi siwezi kubadilisha. Lakini siku hiyo simu ilipokelewa, lakini badala yake izidi kumuumiza mtima. Hajirati alivyomaliza akakata simu na kuzima kabisa, jambo lililomfanya aumie moyo zaidi. Akiwa kwenye sofa na tafakari zaidi, ndipo kama amepata wazo la kumtafuta mjomba wake ili akamwombe msamaha, huenda angeeleweka. Usiku saizi nipigie asubuhi Ahmed, sawa? Nitakupigia. Hayo, usiku mwema. Hakuwa na haja tena ya kuwasumbua watu usiku wote. Hata hivyo hakutaka kuelekea chumbani kulala, akiamini kwa kufanya hivyo angeteseka, kwani alikuwa mpweke mno. Kulivyopambazuka asubuhi na mapema, akajiandaa kama kawaida na kuelekea ofisini, ambako huko hakufikiria kingine zaidi ya kumwaza Hajirati. Kaka, naomba tuonane leo. Ahmedi alikuwa simuni anazungumza na swaiba wake Benjamin Ngoi. Leo wapi? Popote tu, lakini Brupil Garden ingefaa sana. Maongezi gani utende Garden ya Ahmedi? Unataka kuiteka nchi nini? Benjamin kashangazwa, kwani mara nyingi maongezi yao hufanyika ba ama kwenye kumbi za starehe, ndo maana akachomekea utani kwa akiwa anamaanisha. Maongezi ya kawaida tu. Saa ngapi? 10 hivi jioni. Itakuwa poa sana, ni muhimu, tafadhali usikose. Mimi saa 9 niko pale, utanikuta. Poa, baadaye. Simu ikakatwa. Ajenda iliyokuwa inataka kuzungumziwa ilikuwa ni Hajirati, na lazima wamjadili siku hiyo ili wajue anatumia gia gani arudi nyumbani. Aliteseka vya kutosha na alimpenda sana Hajirati, ndio maana alitumia muda mwingi sana kumfikiria bila kufanya kazi ya aina yoyote ile. Muda ulikimbia kwa kasi, hatimaye saa 9 alasiri juu ya alama ikafika. Akatoka nje na kuingia ndani ya gari na kuanza safari ya kwenda Brupil Garden iliyokuwa iko Ubungo. Ni sehemu iliyokuwa na utulivu mkubwa sana na watu wachache walikuwa wanapafahamu, hiyo ilifanya iwe na ukimya mno. Hakukuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, ndio maana akawahi kufika. Hata hivyo alishangaa na kutabasamu baada ya kuona gari la Ngoi lipo kando. Akaamini kweli Benjamin ni mzungu sana. Alivyokuwa ameshuka moja kwa moja akanyosha mpaka ndani. Nimeamini wewe ni mzungu aisee. Hata wewe inatakiwa uwe hivyo. Muda ni mali ya Medi. Mambo vipi lakini? Fresh tu za siku kibao. Mungu ni mwema, karibu. Hapa hakuna bia lakini. Naelewa leo sitaki kabisa. Walipomaliza kusalimiana, Medi hakuona jingine zaidi ya kuweka hoja zake mezani. Akaelezea kila kitu kilichotokea, hakuficha. Sisi wote wanaume, sina sababu ya kuficha ficha hapa, nahitaji msaada wako. Ulisema ulitembea na mke wa mtu? Kaka, jamaa alikuja na bastola ndani kwangu. Ilikuwa kidogo nitoe mavi Benjamin. Yaani kifo kisikie tu kwa jirani. Katika maisha yangu sijawahi kabisa kuwa na hofu namna ile. Nilipiga dua zote siku hiyo aisee. Hey, nauma ndio, si unakumbuka ulichomfanyia yule sharobaro wa Yusrat yule?
Basi ndio sikio nilijua jamaa angepiga simu aje kunila samvu la kopo. Aisee, sijui hata ningeweka wapi sura yangu mimi. Ngowi alicheka na kumtazama Ahmed kwa masikitiko makubwa sana. Nahitaji msaada wako. Nampenda sana Hajirati. Nataka rudi nyumbani. Nataka nifunge naye ndoa kaka. Nampenda. Na kuahidi kabisa sitomkosea tena, na hapa mbele yako Mungu shahidi wa ili aisee. Masononeko aliyoonyesha Ahmed alimfanya Benjamin Ngowi aingiwe na huruma. Alichomhakikishia kwa 100% ni kwamba angezungumza na Hajirati. Kwa kuthibitisha hayo kwamba yuko serious, akachukua simu yake na kumwendea hewani. Akaweka loudspeaker akianza kusikika ikiita. Shem. Wa kwanza kuzungumza alikuwa ni Ngowi. Abe, uko wapi? Nipo. Wapi hiyo? Nipo Kigoma. Ah, Shem, acha zako. Kwa nini kudanganya sasa? Nipo da, niambie. Nahitaji kuongea na wewe. Kuanzia hapo ukimya ukatawala. Halo Shem, anakusikiliza. Nataka kuzungumza na wewe. Ndio nakusikiliza, zungumza. Moyo wa Ahmed kwa wakati huo ulikuwa ukidunda kwa nguvu, akahisi kama joto kali lilikuwa limempiga kwenye uti wa mgongo wake. Mambo haya sio ya kwenye simu ujue. Inabidi tuonane. Kama kuhusu Ahmed, please usinipotezee muda wangu. Ah, sio wala, ni mambo mengine tofauti kabisa. Benjamin na wewe tunaheshimiana sana. Nisije nikakuvunjia heshima. Au sijali hatofika huko. Sawa, lini? Kesho Jumamosi ndio siku nzuri sana, tukutane Kawe Club. Kawe Club? Ndio, Kawe Club. Nitakuja kupitia. Baada ya simu kukatwa, kama mtazama Ahmed ambaye alikuwa kadua kama mtu aliyekuwa anasoma tangazo. Asa brother, hapa kazi kwako. Mimi nitaenda kuongea naye, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sawa kaka, utanijulisha na kuamini sana Ngowi. Hakuna tabu. Siku hiyo hawakunywa pombe, kila mtu akawa ameagiza mirinda nyeusi. Walivyomaliza wakaingia ndani ya magari yao wakaondoka zao. Jumamosi haikuwa mbali, hatimaye kulikucha, na kama Benjamin Ngowi alivyokuwa ameahidi jioni ya siku hiyo angempitia Hajirati ili wakafanya mazungumzo ambayo bado Hajirati hakuelewa, ingawa alikuwa anahisi ni lazima ajenda kubwa ingelikuwa ni juu ya Ahmed, lakini hakutaka kulipa jambo hilo kipaumbele sana. Saa 10 ya jioni akawa tayari ameshajiandaa vizuri, akatoka nje huko akiwa anamwacha mtoto wake na msichana wa kazi. Roho ilimuuma, lakini aliapia angewahi kurudi baada ya muda mfupi. Alivyokuwa ametokeza nje ya gate akakutana na gari la Ngowi lilikuwa linaunguruma. Akatembea na kuvuta kitasa cha mlango kisha akaingia ndani. Za siku, Hajirati akatupa salamu huku akiwa anavuta mkanda wa siti kwa ajili ya usalama. Nzuri tu, tunaenda wapi? Kama tulivyoongea jana, Kawe Club. Haya, lakini hayo mazungumzo ni mazungumzo gani? Usijali, tukifika utajua tu. Kuanzia hapo hapakuwa na maongezi mengine zaidi ili kufupisha njia, Ngowi akaamua kupitia njia ya Coca-Cola. Akaibukia Mikocheni na kutokezea katika mzunguko wa barabara ya Mbezi. Hapo akanyoosha na kukunja kulia barabara ya vumbi. Dakika 5 baadaye akapunguza spidi ili atafute sehemu ya kuegesha gari. Mwajira tukapiga kwa nguvu, kuna kitu alikiona, akamgeukia Benjamin. Benjamin, nimeona gari la Ahmed hapa. Niambie ukweli kama yupo. Hayupo, niamini. Gari lake nalijua. Ah, magari yanafanana. Mpaka namba. Hapo Ngowi akashindwa kujibu kitu, hakuweza kutengeneza hoja ya kujitetea kwani kuna mambo nyeti alikuwa amepanga na Ahmed. Wakateremka, lakini Hajirati macho yake yote yalikuwa yapo kwenye gari aina ya Altezza kwa namna ya kulikagua. Asilimia zote 100 akajua Ahmed yuko eneo hilo. Mimi narudi. Hajirati akasimama na kusita. Tafadhali nakuomba, lile gari sio la Ahmed, hata mimi nilizani hivyo pia. Benjamin Ngowi akatumia diplomasia ya kiutu uzima ili kumshawishi. Wakatembea sambamba mpaka ndani ambako kazi ya Hajirati ilikuwa ni kukagua mtu mmoja baada ya mwingine kama angemuona Ahmed. Matokeo yake hakumuona. Wakatembea kwenye moja ya siti ambapo kando kidogo kulikuwa kuna uzio wa senyenje iliyotenganisha bahari iliyokuwa inafanya upepo wa eneo hilo uwe mzuri wa kuvutia. Karibuni. Dada wa vinywaji akafuata kuwasikiliza. Leta red wine. Benjamin akaagiza. Fanta orange ya moto. Mhudumu alivyoleta vinywaji, Hajirati akavunja ukimya. Niambie. Nini kimetokea? Kuhusu nini? Wewe na Ahmed. Hakuna kitu, kwani amekwambia nini? Hajaniambia kitu. Basi hakuna kitu. Shemsikia nikwambie. Nyie mshakuwa watu wazima, ni wazazi sasa hivi. Atakayeumia ni mtoto, sio nyie. Ndivyo alivyokutuma. Nilijua tu. Hajanituma Ahmed. Hana uwezo wa kunituma mimi. Unajua Shemu, hata kwenye kabati vikombe vinagongana. Msamehe aishe. Kwa nini asije kuomba msamaha? Anadai upokee simu. Benjamin akasahau kama alikuwa amedanganya. Tayari kama ameshachanganya kachumbari na mlenda. Si ulisema hujaongea naye wewe? Benjamin akaishiwa pozi mbaya zaidi. Hajirati alimtazama machoni bila kupepesa kope. Nijibu, tuliongea kidogo.
Hakuweza kumaliza sentensi yake, Ahmedi akatokea pembeni. Hiyo ilimfanya Hajirat ataki kusema, lakini Ahmedi alimzuia na kumshika taratibu kwenye kiti. I am sorry mke wangu, naomba unisamehe, nakupenda bado. Naomba urudi nyumbani. Ahmed akazungumza kwa hisia zote na kwa sauti ya chini. Hakutaka kumpoteza Hajirat, moyo wake ulikuwa ukiumia ajabu. Bila Hajirat ilikuwa ni sawa na gari bila mafuta, lisingetembea. Nakupenda Hajirat, sijawahi kupenda hivi katika maisha yangu. Niteleza tu, bahati mbaya tena kama nipitia ndo maana ikawa vile. Maneno ya Ahmedi yalimuingia Hajirat moyoni, lakini hakutaka kuruhusu mtima wake umsamee baada ya kukumbuka jinsi alivyodhalilishwa na kushikiwa bastora. Hakika asingeweza kusahau hata kidogo. Hata hivyo, kuna nafsi ilimwambia msamehe. Akajaribu kupingana nafsi hiyo, lakini akashindwa kabisa. Hapo Ahmed akapiga goti moja chini bila kuuliza chochote kile. Akaingiza mkono mfuko wa nyuma na kutoa pete. Jambo lilomfanya Hajirat azidi kupagawa zaidi. Will you marry me? Ahmedi akauliza huku akiwa anamtazama Hajirat, na wakati huo mwanamke huyo alikuwa akilengwa na machozi. Akatulia kwa muda, akahisi kama vile mashavu yake yanaanza kuloana. Yalikuwa ni machozi yanayobubujika. Ahmed, I love you so much. Akamwonyesha kwamba Ahmed, nakupenda sana. Akajikuta amelopoka bila kupenda, akatoa mkono wake kisha Ahmed akamvalisha pete ya uchumba. Ilimfanya Benjamin Ngoa apige kelele na kunyanyua mikono yake juu kwa furaha kama shabiki wa mpira anavyoshangilia baada ya kuona goli. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa 3, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la ABEE Shemeji.